Yes, mimi ni Kasmalu, by the way niko na Abi Kubanga. Mzee, ni aje?
Fresh, mambo vipi?
You never walk alone.
Ya Liverpool ndo chama letu ile.
Nakubali.
Kuba Carlsberg kidogo, yani brand ya kitambo.
Okay. Hivyo ipo ibia?
Yeah, bia ipo.
Bongo ipo bongo.
Bongo sidhani kwa sababu sijatembea tembea kwenye makasino makubwa au kwenye mahoteli makubwa nikaulizia hichi kitu ya.
Sasa inabidi ifike mahala sasa waache kuzitangaza hizi, watu na brand sana.
Yeah, of course, lakini sasa mwisho wa siku unakuta hii brand ndio ambayo brand ilifanya vizuri sana way back. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki bado wanaitaka hii, wanaona inapendeza kwenye jezi ya.
Okay. Nice. Eh bana, kesho kuna jambo kweli? Pale Leaders kama semee Mwijaku muombe msamaha shemeji wa zamani.
Swala la kumwomba msamaha ni swala la heri, hata sisi tunapenda hivyo. Lakini swala la kuwa na jambo pale Leaders, sina uhakika sana kwa sababu mimi sipo kwenye hizo ratiba. Umesha hizo ratiba ni za mwenye DC. Umeshaelewa, ndo ka arrange hicho kitu na mashabiki wa Konde Gang ambao watakuwa na support pale watakwenda kusupport. Mimi mwenyewe kama nitapata time nitaenda nitasupport. Umeshaelewa, lakini sijapata mwaliko na sijaambiwa chochote kuhusiana na jambo la kesho. Naona movement zake Mwijaku, of course ni movement nzuri, hata mimi napenda hizo kitu ya.
Sawa. Unafikiri kwa nini Mwijaku amelishikilia bango la Kajala na Harmonize warudiane?
Anaona the best couple, of course ni couple fulani hivi ambayo inasababisha hata umbea unakuwa mtamu Instagram, yani umeshaelewa. Ni couple ambayo ina mvuto, umeshaelewa. Watu wengi tunaipenda hiyo couple. Kwa hiyo siwezi kusema labda kuna kitu chochote ambacho yeye ananufaika nacho. Yeye ananufaika na anapenda tu kuona hiyo couple kwa sababu ni mtu wa entertainment, anapenda pachangamke. Basi sidhani kama kuna kitu kingine.
Okay, anapenda tu pachangamke na nini na nini.
Yeah.
Unafikiri kwa nini Harmonize anamng'ang'ania sana date Kajala na sio wanawake wengine?
Biashara, lakini pia wamezoeana, umeshaelewa. Unajua mazoea bana, mazoea ni hatari sana. Ndio maana hata mwenyewe ametoa ile nyimbo anasema hata kama mapenzi yamekwisha lakini mazoea yatabaki. Umeshaelewa? Huwezi kumsahau mtu kwenye vitu ambavyo umeshawahi kufanya kwa nyuma. Umeshaelewa? Ya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni kizuri zaidi ni biashara. Ya, Kajala ni biashara, Kajala na watu, umeshaelewa. Alafu pia anajiheshimu, hata ukija kuachana naye huwezi kusikia pororo pororo, huwezi kusikia anaongea chochote, huwezi kuona anamtambulisha boy mpya. Yaani mtu fulani ambaye ana kifua ni mtu fulani ambaye ameshapitia mambo mengi sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ninamshauri Harmonize yule ndio mwanamke wa kuwa naye kiukweli kwa kipindi hiki. Awe na Kajala. Kajala ni biashara. Kwa sababu mpaka sasa hivi hawajarudiana bado. Lakini hizo movement ukiangalia hiyo mitaani, ukiangalia Instagram, ukiangalia sehemu tofauti tofauti jinsi kulivyokuwa kwa watu wana publish hicho kitu, unaona kabisa watu wana nyota sana, nyota yao ni kali. Kwa sababu bado hatujaona picha ya pamoja, lakini kuna movement za kutosha. Umeshaelewa? Kuna moment tofauti tofauti, unaona kina Mwijaku, unaona huku nini, mara mmenifuata kama hivi, mmenifuata mimi, unakuja kunioja habari za Kajala, yaani mji umechachuka. Umeshaelewa?
Umechangamka.
Umechangamka. Kwa hiyo ndio maana watu wanapenda mahusiano ya Harmonize na Kajala kwa sababu ya hiyo. Mji unachangamka, watu wanapata story, umeshaelewa. Ukiangalia Juma Lokole sasa hivi anaombea wote wa kuongea. Hana kitu chochote ambacho anaweza kuongea watu wakamfuatilia. Omba Kajala na Harmonize warudi. Ndio umbea wake ule unaanza kuwa mtamu. Utasikia na ubuyu jamani. Naza chini ya kapeti, lakini anaongelea vitu hivyo tu. Kapo ya Harmonize na Kajala. Umeshaelewa? Ni kapo ambayo ina mvuto sana, umeshaelewa. Hata viongozi wetu baadhi nafikiri wanaipenda hiyo kapo. Umeshaelewa. Na ukiangalia kipindi Harmonize yupo na Kajala, alikuwa anapata endorsement nyingi sana. Umeshaelewa, Salad B, mara sijui mara Yes, mara sijui nani.
Wakati yuko na Posh Queen,
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nyota, ana bahati naye, deals zinakuwa nyingi, biashara, hela zinaongezeka. Sawa.
lakini pia Posh Queen kazi ndio ilibukua milioni.
Imeenda wapi sasa?
Ipo.
Of course Bukwa Milioni ipo, lakini si unaona movement zake zimepungua kidogo. Hata ukiangalia account ya Bukwa Milioni, kaangalia mara mwisho kupost lini, utakuta hata na miezi miwili hawajapost. Kwa hiyo unakuta account ya Bukwa Milioni yenyewe haiko active. Umeshaelewa, kama imesizi. Ingawa matangazo redioni yapo, matangazo kwenye TV tunayaona, lakini Instagram hatuoni kitu. Kwenye social media hatuoni kitu. Umeshaelewa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama imeruzi kidogo, lakini ile pale anakuja kuiamsha Kajala. Inaamka tena hiyo.
So Bukua milioni ni ya Kajala kirudi, kwamba Kajala kuna namna Kajala ataifanya Bukua milioni ifike sehemu fulani.
Kajala ana nyota, Kajala ana nyota. Na ukiangalia tu Kajala unaona hata before kuwa na Harmonize ana matangazo makubwa mengi sana, unapita sehemu unakutana na outdoor lile bango kubwa, umeshaelewa, lina picha ya Kajala nini. Hivyo vitu ni adimu sana bro. Kupata hiyo nafasi ya picha yako kuweka kwenye outdoor ni kitu kikubwa sana. Lakini Kajala anapata hizo bahati. Kwa unaona ni mtu ambaye ana nyota, ni mtu ambaye anakubalika, umeshaelewa. Kwa sababu mpaka unafanya hivi vitu, maana yake unajitunza, unaiheshimu brand yako, umeshaelewa, ufanye vitu vya hovyo, na ndio maana watu wanakuja wana invest kwako. Umeshaelewa. Kwa hiyo kwa Kajala watu wana invest sana kwa sababu ya discipline aliyokuwa nayo, tofauti na wanawake wengine. Na ndio maana hata si watu wa Konde Gang kama mawifi, kwa sababu kuna watu wanatuita si mawifi. Unasikia bana mawifi wa Konde Gang mnagubu sana. Of course si ni mawifi, lakini tuna jicho la kuona, jicho la tatu.
Tunaweza kunusa hatari. Tukishaona tu hapa Malaika, hapana. Malaika anaenda kumpoteza msanii wetu kwa sababu level za Malaika na level za Harmonize ni tofauti. Lakini tukiona Kajala tunakubali, eh?
Lazima angedata pale. Ule mzigo wa Malaika lazima msanii angedata.
Angedata lakini level tofauti, kwa hiyo angemshusha. Umeshaelewa? Malaika ni underground, Malaika sio star, ana profile ambayo imeshiba. Umeshaelewa? Serious bro, tumchukue hapa tupeke kwetu sisi kwa Mikindani.
Hebu sikilize.
Hawamjui Malaika bro.
Malaika akitaka kuwa na wewe unakataa?
Mimi siwezi kukataa, mimi ndo level zake. Kwa hiyo mimi ni moja kwa moja nitakimbilia na nitatisha of course.
Takilishe vyama la
Ujue nikwambie kitu, tunapokuwa star usiangalie tu eti star ukae na mwanamke mzuri, no. Star akae na mwanamke mzuri. Star anakaa na mwanamke blandi. Mwanamke mzuri inatokea tu mara moja moja. Yaani unaweza kupata bahati mwanamke wako akawa mzuri afu akawa na brand. Ndio hivyo vitu vinatokea mara moja moja. Lakini mara nyingi sana star anaangalia brand. Huyu mtu nikiwa naye, je, kitaumana? Nyota zitaiva? Kuna kitu tunaingiza kupitia yeye.
Boa.
Sio yeye tu anaingiza kitu kupitia wewe. Wewe na wewe unatakiwa import kitu kupitia yeye. Otherwise awe na hela, otherwise awe na mashabiki wengi. Umeshanielewa? Awe na wafuasi wengi kwenye mitandao yake ya kijamii. Umeshanielewa? Ndio mtu ambaye anatakiwa awe na star. Umeshanielewa? Kwa sababu mnasapotiana, kwa sababu hata ukitoa kazi yako itasapotiwa na mashabiki zake. Ndio star anavyokuwa. Lakini sasa unataka star uangalie shape, uangalie utawamaliza sasa. Wenye shape wako wangapi? Leo nimemwona mwingine ana trend mtandaoni anasema anampenda Harmonize na ana matako yako huko. Umeshanielewa? Kwa hiyo wako wengi mzee. Yaani ukitaka wenye kuangalia tu shape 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 shape, wenye shape wako wengi. Tunachokiangalia ni brand. Huyo mtu utanufaika naye. Sio wewe tu anufaike na wewe, na wewe pia unatakiwa unufaike na huyo mtu. Yeah, ukiangalia hata Marekani mastaa unaona kwa mastaa bro. Yeah, huwezi kuwa star kwenda kutembea na underground.
Kama Diamond na Zuchu.
Of course, sio kitu kibaya. Kwa sababu kaipandisha mwenye brand. Yaani alichokifanya pale Sadala ni kwamba ameikuza ile brand mpaka imemkaribia. Ameona hapa sasa ana deserve kuwa na mimi. Umeshanielewa? Lakini asingeweza kumchukua pale mwanzoni. Lakini
Kuna story za ndani nasikia Mwijaku huwa na snitch. Anaenda pia kwa Mwambino kuchukua hela ili afanye mambo yake Mwambino.
asili tu snitch kwa sababu Mwijaku sio shabiki wa Konde Gang. Sababu angekuwa na snitch kama angekuwa shabiki wa Konde Gang. Mwijaku ni rafiki tu wa Harmonize. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama ni rafiki anaweza kuwa na urafiki na Alikiba, anaweza kuwa na urafiki na Diamond, umeshanielewa? Ni vitu vya kawaida tu. Umeshaelewa? Kama anavuta hela ni tabia yake, ni huruka yake, ni mazingira yake mwenyewe ambayo ameyazoea au njia zake ambazo ameweza kuzitengeneza ili aweze kuokota hizo hela, umeshaelewa? Lakini Mwijaku sio shabiki wa Konde Gang. Kwa hiyo hata akienda WCB, hata akikaa nao si haitumi chochote kwa sababu unajua wewe sio mtu wetu sisi. Sio mtu wetu si Mwijaku. Mwijaku ni rafiki yake ni Harmonize. Yaani Mwijaku na Harmonize ni maswaiba kabisa. Umeshaelewa? Lakini sio mbeti Mwijaku ni timu Konde Gang, timu Lialia. Hapana. Sisi ndio watu wa Konde Gang wenyewe, ndio tunaoumia kuhusu Harmonize. Tukiona Harmonize ameroast, sisi tunaumia. Mwijaku akiona Harmonize ameroast anaenda kwa Alikiba. Akiona Harmonize ameroast anaenda kwa Diamond. Lakini sisi tuenda wapi sasa? Sisi tutabidi tu roast naye tu. Yeah.
Sawa, tumalize na haya machache Abi Kubanga. Tamko lako rasmi ni kwamba Harmonize amrudie Kajala, right?
100% mimi nakubaliana na hicho, na sio mimi tu, naamini mashabiki wengi wa Konde Gang tunapenda Harmonize arudiane na Kajala. Tukiamini kuwa Kajala ni biashara, tukiamini kuwa Kajala na Harmonize wakiwepo pamoja, mambo ya Harmonize yananyoka.
Nyota.
Safi.
So nyinyi mnachopendea kwa sababu msanii wenu mambo yake yanyoki, ila sio kama mna mapenzi ya kweli.
Yeah. Mapenzi ya kweli pia tunayo, kwa sababu nafikiri Kajala ampende Harmonize. Anampenda sana, tena anampenda vibaya mno. Umeshaelewa? Ndio maana sasa sisi tunamwamini Kajala kwa sababu tukiangalia tu jicho la Kajala tunaliona jicho linaongea ukweli. Tukiangalia macho ya watu wengine tunaona hamna kitu hapa, au kuna kitu amekifuata, umeshaelewa? Yeah, lakini Kajala ukimwangalia tu usoni unaona kabisa jicho lake ile, huyu yuko real. Yuko real, yeah.
Sawa bana, cha mwisho cha kuambiwa Tanzania kuhusu kapo, tutegemee nini kama kitokea marudiana? Kama Abi Kubanga unaahidi nini mashabiki wenzako na kitu gani ambacho ungetamani mashabiki wenzako kifanye?
Ni kusupport tu kazi za Konde Gang, kwa support Harmonize na Kajala, umeshanielewa? Yeah, kwa sababu wao ndo wanafanya sisi tuna enjoy na Instagram, umeshanielewa? Na kesho ninachokuahidi kingine kwamba ni kesho moto unawaka. Hatujajua moto utawaka kwenye issue gani, lakini kesho moto unawaka. Ni kesho Instagram utakuwa patoshi. Yeah.
Sawa, Abi, mimi nakushukuru for your time my brother, all the best.
Haina noma mwanangu, karibu sana, karibu sana wanangu wa Lokoma TV Kasamaro. Yeah.